Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wa channel ya Waislamu wote ulimwenguni, channel ya Istiqama, na kuamkini kwa maamkizi ya watu wa peponi na Waislamu duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika maisha haya tunajua mengi, ni katika hayo ambayo tunayajua wengi wetu ni kwamba Omani ilikuwa ina uwepo wake katika nchi mbalimbali za Afrika, lakini pia nchi ambazo zilizokuwa ni mashuhuri sana kwamba Waomani na Omani ilikuwa na miguu yake labda ni Burundi, Rwanda, Kongo, Tanzania, Kenya, lakini kuna baadhi ya nchi ambazo wengi wetu hatujui kama hizo nchi ni walikuwepo Omani, bali walikuwa na maisha ya kawaida, wakiishi na watu wake vile vile, wakifanya biashara, wakienda wakirudi, bali walikuwa na mamlaka fulani au kwa namna fulani au nyingine. Lakini pia leo tutakuwa na mgeni ambaye atatusimulia na atatuhadithia mengi ambayo yanahusu nchi zile ambazo wengi hatujui kwamba kulikuwa na uwepo wa Omani, lakini pia tutamjua huyo mgeni na atasema nini baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapo hapo, kaa na channel yako pendwa kabisa, channel Istiqama.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa ya Istiqama Swahili TV. Nafikiri labda umekuwa na hamu kubwa kabisa ya kumjua ni nani mgeni wetu, sio mwingine bali ndugu yetu mpendwa wetu kabisa Al-Ustadh Abdulwahab bin Suleiman Al-Busaidi. Assalamu alaykum sana.
Alaikum salam Sheikh Rashid, hali mzuri sana.
Vipi hali yako? Umetunawirisha.
Wallah ahsant, wallah in fact naweza kuwashukuru Sheikh Rashid, kukushukuru wewe ambao wanaosimamia hapa kwa kazi hii ya Istiqama, sawaan ikiwa ni upande wa charity au upande wa TV, na Mwenyezi Mungu awabarikie na yawaandikie kwenye inshallah mizan hasanat.
Naam. Naam. Naam.
Naam,
Amin, amin, amin. Nafikiri labda furaha yetu ni kubwa zaidi kuwa na wewe katika kipindi hichi ambacho namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiwe sababu ya kupata taaluma ziada na kuwafungua watu akili kujua kwamba uwepo wa Omani na Omani hauishi katika nchi ambazo nimezitaja katika utangulizi wangu.
naam, inshallah. Naam,
Lakini pia Ustadh Abdulwahab, nafikiri labda utaanzia pale ambapo utazungumzia Waomani na miguu yao ilikanyaga wapi katika sehemu ambazo watu wengi hawazijui.
naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Swali lako wallahi, yani umejibu upande mmoja ni kwamba watu wengi wanajua kwamba Waomani walikuwepo Zanzibar, Pemba, Kilwa, Mombasa na vile vile Burundi, Uganda, lakini watu wengi vile vile hawajui kwamba kulikuwa na Waomani vile vile wakiishi Somalia, kulikuwa Waomani wakiishi Ethiopia na Madagascar.
Ndiyo. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hivyo wujud au kuwa Waomani haikuwa peke yake katika Zanzibar, bali imeenea Afrika, sio kaskazini, hebu nikumbushe ni Sharq Afrika, Mashariki, naam, Afrika Mashariki yote, naam, naam,
Mashariki. Naam. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Lakini safari zao hizi ambazo labda zilikuwa zinaelekea Afrika Mashariki kama ni lengo, sidhani kama litakuwa ni juzi hapa, lilikuwa toka huko awali.
naam. Wallahi inarudi nyuma sana, yani kwamba Waomani wujudi yao imepatikana athar inarudi zaidi ya miaka 800 au 900.
Naam, naam. Subhanallah.
Kwa hivyo tangu za Araba au Nabahana au hata kabla yao.
Ndiyo.
Kwa hivyo Waomani kweli walipoingia Albusaidin hukumu yao au ya Zanzibar ilipata kujulikana zaidi kwa ajili walifanya mashura kwa ajili ya iktisadi na biashara, na meli zimezidi na zimejengwa bandari nyingi.
Naam. Umashuhuri. Naam.
Lakini wujudi ya mwanzo taban lengo lilikuwa safi mzuri. Jambo la kwanza ni kueneza Uislamu na thakafa ya Oman, na ya pili ambayo pia ni muhimu vile vile ni mambo ya biashara ya tijara.
Allahu Akbar. Ndiyo.
Mnapojua nyote kwamba mtu wa mwanzo kuleta karamful ni katika Zanzibar ni Said bin Sultan, na hiyo karamful imefanya Zanzibar iendelee kwa uchumi kwa miaka mia kadhaa.
Bila shaka.
Kwa hivyo hiyo ni moja.
Allahu Akbar.
Kuna mengi wamefanya Omani Sasa tukizungumzia leo habari ya Somalia, Somalia walikuta kwamba ina kheri.
Lakini zamani Ustadh Abdul Wahab, nafikiri labda umashuhuri wa uwepo wa Al-Busaidi katika nchi au katika mashariki ya Afrika ni kwamba tumezaliwa tukiwa tunaisikia zaidi, lakini kuna mengi ambayo labda yapo vitabuni, labda yapo katika historia za babu zetu, huenda labda sisi hatujapata hapo kuvisikia.
So, naam, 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 kweli, naam, naam, kweli kabisa.
Naam.
Maanake ukitizama, ukijiuliza vitabu vingapi vimeandikwa kuhusu wujud au kuwa na Omani katika Sharq Afrika au katika ulimwengu yote, inarudi kwa miaka mingi, na vitabu vyenyewe huwezi kuzihesabu, na sio kwa Kiarabu peke yake, kuna Kiarabu, Kiswahili, Kizungu na mpaka Urdu na lugha nyingi zimeandika historia ya Oman.
Naam. Subhanallah. Naam. Allah.
Juzi mimi nilikuwa nasoma kitabu kwa Kitaliani inazungumza habari ya Omani na inataja wa Omani ambao watu wengi sisi tumeshawasahau.
Allahu Akbar. Aha. Subhanallah.
Kwa hivyo hii ya wujud ya Omani, kuwa Omani ulimwenguni na kuleta kheri, kuleta uchumi, kuendeleza na kuleta mahaba na mapenzi katika nchi na maendeleo, inarudi siku nyingi.
Naam.
Kwa hivyo leo tutazungumzia Somalia na inshallah ikiwa tutanipa fursa tunaweza kuendeleza zaidi.
Naam.
Naam,
Lakini pia unajua safari za Waomani kwa ujumla kama ulivyosema hapo mwanzo kwamba zimeanza zamani. Lakini tunapozungumzia sasa hivi tukija katika upande wa Somalia, nafikiri labda Somalia daima ukizungumza unazungumza moja na Ethiopia, lakini leo tumekuja ili tuzungumzie hasa Somalia.
naam, naam, kweli. Yeah. Somalia, naam.
Uwepo wa Waomani hasa Somalia umeanza lini?
Okay. Inavyosemekana kwamba Waomani wameingia Somalia katika takriban miaka 800 iliyopita, 800 iliyopita, na wakaanza kujenga misikiti na wakaanza kueneza Uislamu.
800 nyuma, Masha Allah Taala.
Kama wao wameanza kuteremka upande wa Mogadishu ambao ni inajulikana ni kwamba ni capital wa asimat Somal, na wameteremka chini miji kama Barawa, Kismayu, Marka mpaka ya Kenya, ile mantaka yote.
Ndio.
Bimunasaba kuna nini nahar mbili, nahar mto mbili inajulikana, moja inaitwa Shabelle na moja inaitwa Juba.
Mto.
Na pale yani wasikilizaji au watazamaji watawashangaa ni kuambia pale pahali hii ambayo nazungumzia kuna wandovu, kuna zarafa, kuna chui, kuna simba ambao inapatikana Serengeti au Masai Mara Tanzania, Kenya, basi vile vile wapo katika janub au katika janubi ya Somalia, kusini ya Somalia.
Kusini, naam, naam, naam.
Naam, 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 naam,
Masha Allah Taala. Kwa hivyo nani, kuna vivuto ambavyo viliwavutia Waomani kubakia. Na lakini hapa swali linakuja Ustadh Wahab, je, safari zao za kuelekea Afrika Mashariki ndio ziliwacha waijue Somalia au ilikuwa lengo lao hasa kwenda Somalia?
naam, naam. Hiyo ni swala mzuri sana Sheikh Rashid.
Naam.
Ukitizama map ya ulimwengu, ukitizama Oman iko wapi, ukianza kwenda zako kusini, mwanzo utapita Yemen, alafu kabla hujafika Zanzibar wala Pemba wala Mombasa unapitia Somalia.
Ndio.
Kwa hivyo naam, Djibouti na unateremka chini ndio.
Somalia, Djibouti. Naam, naam.
Kwa hivyo in fact naweza kuambia maalum ambao watu wengi hawajui ni kwamba kutoka Salala, Mina Salala mpaka Mina ya Bosaso ambayo iko chini ya Somalia ni yani siku moja au less than a day unafika hayo kwa meli.
Allahu Akbar. Kwa meli za sasa au zile?
Kwa meli za zamani pia ni karibu mno.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo ni zamani, yani hivi sasa wakaanza kwenda moja kwa moja Mombasa au kwingine, lakini ukitizama, ukifungua map utashangaa kuona kumbe jamani jirani.
Aha. Ina maana usiku zikiwasha taa kule mnaziona.
Inawezekana ukiona darbuni mzuri unaona. Kwa hivyo lengo sasa tukirejea swali lako, lengo ni kwamba ilikuwa njiani.
Naam. Ndio. Ndio.
Ni unapita pale kuchukua manake mzigo, kupakia mzigo au kuteremsha mizigo. Kwa hivyo ilianza zamani sana.
Ndio, ndio.
Huwezi kuipita Somalia ukiwa unakwenda zako Tanzania au unakwenda zako Kenya au unakwenda chini, lazima upite Somalia.
Naam. Sasa ni miji gani ambayo labda ilikuwa hiyo miji ni mashuhuri pale Somalia kwamba hapo wapo Waomani kwa idadi nyingi?
Miji ambao wameenea wa Omani mwanzo ni Mogadishu, mantaka inaitwa Hamarweni ambapo kulikuwa na gereza, au vile vile kama mnavyojua Beit al-Ajab iliyopo Zanzibar.
Zanzibar.
Basi pia wa Omani Said Barghas bin Sultan aliamrisha ijengwe gereza mwaka 1872 ikajengwa gereza, ilikuwa ina dor mbili, ina majalis, na hapo ni mantaka inaitwa Shangani na Hamarweni, iko karibu na beach.
Ndio. Ndio. Shangani hili jina kama lipo pia nani Zanzibar.
Na naam, Zanzibar, na kuna Malindi usishangae, na Somalia na au vile vile Mombasa.
Allah. Malindi Somalia na Malindi Mombasa.
Naam. Kwa hivyo majina na thakafa na mavazi na chakula na taban lugha, tamaduni yote zimefanana.
Tamaduni. Naam.
Kwa hivyo wao wamekuja pale, jambo la kwanza walitizama, wewe umesema kuna vitu ambao inawavutia, wakaona nyinyi mna kheri, mna ardhi, mna mito, mna wanyama, tunaweza lini tukafanya biashara na nyinyi? Kwa hivyo ikaendelea biashara na ikaendelea uchumi kwenda juu. Naam.
Mashallah taala. Na sijui waliweza kuelewana aje kilugha?
Naam. Sasa hii Sheikh Rashid, tulizungumza mimi na wewe kabla tujaanza yani kurekodi, ni kwamba Waomani wana tamayuz.
Ndio. Ndio.
Maomani akifika pahali, yani bikhilaf ambao tunaweza kuita wale ambao wengine ambao thakafa yao inakuwa vingine, Maomani akija haiforce lugha yake wala hata kunasr alislam, la ikraha fi din. Anaambia sisi tuna dini, ina aqida, unamwamini Mwenyezi Mungu mmoja, mtume wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnapenda kuingia Uislamu, karibuni.
Naam. Lakini pia hapa kuna kitu muhimu sana ambacho labda kiliwavutia Wasomalia na Waafrika kwa jumla, sio kana kwamba Muomani aliutangaza Uislamu moja kwa moja, bali aliutangaza kwa tabia zake, aliupractice Uislamu.
Naam. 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 Hiyo ndio muhimu sana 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 sana.
Kwa hivyo bila shaka mtu ambaye atakuwa na kingine ambacho kizuri ataona kizuri kwa mwenzake, atasema wewe nini, wewe vipi, inakuwaje, kitu gani kinakuvutia hivyo, kinakufanya hivyo?
Naam. Naam, naam. Sana. Naam. Ya, naam, sahih. Yes, yes.
Kwa hivyo anasema kuna Uislamu, kuna la ilaha illa Allah, moja kwa moja na kwenye kumwamini Allah na mtume wake.
Naam. Kweli kabisa.
Somalia kama tukiiona katika ramani, bila shaka ni wanasema ni pembe la Afrika.
Naam. Yes, pembe. Naam, naam.
Bila shaka linaonekana ni dhahir shari ikiwa pwani na bahari imezunguka katika pande nyingi.
Naam, naam, naam. Naam. Mbili.
Asilimia ngapi? Labda sijui kama utakuwa nayo namba,
3333 kilomita ya bahari, beaches.
kilomita. Mashallah taala. Kwa hivyo ni sehemu ambayo labda kwa biashara ilikuwa inavutia pia kwa watu wengi wakiwepo, na hao ni Waomani pia.
Naam. Sana. Naam, naam, kweli kabisa.
Naam. Na bila shaka Waomani walikuwa wamebobea katika masala ya bahari, walikuwa na jeshi Aramram ambalo lilikuwa linajulikana hasa katika mamlaka ya Al-Busaidi.
Naam. Naam, naam, naam. Naam.
Sasa tunazungumzia Somalia, Ustadh Abdul Wahab, katika upande wa kuishi Waomani na wa Somalia na Waomani na Waomani wenzao pale Somalia waliishi vipi?
Naam. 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 Pale, naam. Wallahi waliishi kwa mapenzi kabla kila kitu. Omani akifika, na sio kwamba kwa sifa Omani, ni Mwenyezi Mungu kawapa hii kipaji tangu ilipokuja barua ya Mtume SAW salam hapa Oman.
Allahu akbar.
Kwa hivyo narudi nyuma sana. Wakifika yani nyuso zao na wanavyozungumza wanajulikana, hawa watu wamekuja na amani, hawakuja na
Lau anna ahla Oman ataita ma sabuka wama darabuka, na ungewajia watu Oman wasingekupiga wala wasingekutukana.
abadan abadan abadan. Naam, naam, naam.
Na hili nafikiri labda mutabaka bishakl fi'li, kitu ambacho kinaonekana kwa vitendo, kwa katika ile pahala ambapo wanapo kanyaga.
Wanaitabiki, naam. Naam.
Nafikiri labda Waomani walikuta kwamba Somalia tayari ina maendeleo yake, ina miradi yake, ina masharia mbalimbali, vitu ambavyo labda vilizidi kuwavutia Waomani katika upande huu.
Kweli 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 kweli. Naweza kuzungumza kwamba kuna rahala watatu, mmoja wao ni Ibn Said al-Maghribi na wa pili ni anaitwa Yaqut al-Hamawi, yeye ni mtu wa Suria lakini na mashuhuri zaidi, ana vitabu rahala, anajulikana sana.
Mashhuru huyu. Naam, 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 naam.
Na watatu taban huyu ni Mreno anaitwa Vasco da Gama.
Naam.
Hawa watatu wote walipoteremka Somalia au Mogadishu au Kismayu, wamesema kwamba hapa pahali tumekuta soko, kuna biashara kubwa mno, alafu kuna manyumba zina 4 au 5 adwar au ghorofa 5.
Allahu akbar. Mashallah. Ghorofa. Naam. Allah.
Hiyo tunazungumza miaka 700 iliyopita, maana kina wale kina Yaqut wamekwenda 12 century au 12 century na Vasco da Gama ameenda 16 century.
Allahu akbar.
Kwa hivyo wamesema tumekuta kwamba miji ina biashara na ina manyumba na ina misikiti kwa wingi, kwa wingi sana, na manara zimejaa nadhani kila pahali.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Na Waomani taban walikuwa na dori kubwa kwa kueneza dini ya Kiislamu eneo zile. Naam.
Tunapozungumzia mazao mbalimbali ambayo yalikuwa katika nchi ya Somalia ambayo ilikuwa yanahitajiwa sana huko Oman.
Naam.
Unajua kama nchi zetu kuna nchi za ukame, nchi ambazo kau kau kama wanavyosema ilikuwa hata Omani wanahama kwenda nchi mbalimbali kwa sababu kutafuta maisha yaliyoko bora, hasa inapatikana ukame katika nchi zetu.
Naam. Kweli kweli kweli. Naam, naam, kweli. Naam. Naam.
Sijui ni mazao gani ambayo labda yalikuwa yakihama yakichukuliwa Somalia kuja katika nchi za Kiarabu.
Okay. Ukiwauliza Sheikh Rashid wazee wanaishi Afrika Mashariki au hapa Oman, ukitaja Somalia atakwambia samni ya Somalia tunaijua, inajulikana sana, maana ina harufu nzuri na wakipenda sana samni.
Ndio. Naam. Samli. Naam.
Lakini kuna mambo zaidi, zikija ngozi, alafu wakileta vile vile raba, wakileta vile vile yani mpaka dhahabu zilikuwa za manajim za dhahabu zilikuwepo katika Somalia siku za zamani, ndio.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Vile vile taban kuna pembe za ndovu siku hizi hairuhusiwi, lakini zamani ilikuwa inatumika kwa kufanyia khanja, ni biashara.
Kama ni biashara.
Siku hizi imepigwa marufuku, lakini
Naam, naam. Ya, unaweza kuvaa khanjari kama hii, mtazamaji ajue, hebu itoe kidogo ile kitu chake, naam.
na naweza kuitoa hii inatumika kwa kuleta mapenzi, na ukitaka ukipata nyama ngumu unaikatia unakula, mdhuru mtu.
Lakini sio silaha ya kudhuru mtu.
No, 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 no.
Kwa hiyo kichwa chake na mwili wake ulikuwa unatengenezewa nani pembe ya ndovu.
Ni pembe ya ndovu, naam, naam.
Naam, na mashallah taala.
Ya, na vitu vingi sana yani Somalia ni nchi tajiri.
Mpaka leo Ustadh Abdul Wahab nakula kondoo na mbuzi za Somalia mpaka leo hii.
Na wanyama kweli nimesahau kwamba Somalia. Alafu nitaambia kitu ambao yani vile vile wengi hawajui, Somalia kuna ngamia milioni 7.
Allahu akbar.
Hii namba inakuwa 35 ya ujumla ya ngamia waliopo ulimwenguni. Kwa hivyo Somalia wana ngamia wengi, wana mbuzi na kondoo kama walivyotaja Sheikh Razi. Mpaka leo sisi hapa Omani tunafanya biashara kubwa sana na Somalia kuleta kwa hivyo haijasimama biashara, haijasimama maungano, haijasimama mapenzi na ilakat au naam.
Na mimi hapa nimelificha swali moja, nimekusudia kuleta katikati ya kipindi.
Naam. Naam.
Abdul Wahab ni nani kwa katika mtiririko wa utawala wa Omani pale Somalia?
Wallah, mimi kusema la kweli, mwanzo ni ndugu yenu, ni Sheikh Rashid, yani naatabar ndugu yako mkubwa, na babangu ni Suleiman, alikuwa hapa Oman na alikuwa akifanya kazi Wizarat al-Awqaf, na alikuwa rafiki wa Samahat Sheikh, Mungu ampe umri na saha, na wakipendana sana, na alifariki 2013 mzee wangu hapa hapa tulimzika hapa hapa marehemu.
Naam. Bila shaka, bila shaka. Mashallah taala. Masha. Amin, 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 amin. Amin. Subhanallah, mashallah taala, Allah mraham. Amlaze pema ya rabbal alamin. Amin.
Naam, naam, Mungu amlaze pema.
Amin.
Alafu yeye babu yake alikuwa ni wali. Wali alikuwa amepewa hiyo position au amekuwa appointed na Barghash bin Said ambaye ni sultani wa Zanzibar mwaka 1871.
Hapa ndio swali muhimu sana Ustadh Abdul Wahab.
Naam, naam, naam.
Yani ilikuwa Somalia wakati fulani inaendeshwa na Omani kupitia Zanzibar au kuna baadhi ya miji tu?
Naam. Sio Somalia yote, kuanzia Mogadishu, Barawa, Marka na kuendelea chini mpaka na sehemu kubwa, na hapo ndo shamba zilipoepo na poti inayojulikana ni Mogadishu peke yake siku zile, na kuteremka chini juu ilikuwa sio mambo mengi.
Naam. Bila shaka. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo ilikuwa ikitizamwa na serikali ya Barghash bin Said, na ilikuwa kuna unaweza kusema mambo ya idari administration, mambo na biashara yenyewe.
Uendeshaji wa kisiasa. Naam.
Na usisahau, lazima tuwakumbushe watizamaji kwamba Muomani akiwa pale, yeye hasemi kwamba sisi tunatawala au sisi tuko hivi. Sisi tuko pamoja, tutizame manufaa ambayo itatuletea pamoja faida.
Allahu Allahu
Nyinyi mnapata faida na sisi tunapata faida, na tunaishi pamoja kwa amani na mapenzi, na tunaoana na tunazaa na tunajua lugha zenu na tunaishi na ndio mama na
Allahu akbar. Hili safi sana, hili safi sana. Ina maana Omani hakwenda kwa mababe na maguvu, ameingia katika nchi kueneza Uislamu, upendo na amani.
nona hata siku moja. Na uliposema Sheikh Razi, Muomani anatembea ni Muislamu, haina haja kuulizwa.
Naam. Allah.
Akisema, akikaa, akisimama, akikukaribisha nyumbani kwake, utamjua huyu, haina haja kuniambia la ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Naam.
Wewe ndio utamuuliza nini nakufanya, alafu anakuelezea kwamba kuna dini ya Kiislamu imeletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuna Qur'ani hapo mwenye.
Allah. Naam.
Na ukinipa fursa naweza kutoa Ala ujala, kisa imetokea miaka 3 iliyopita.
Unaonaje kisa hiki?
Tusubiri basi, ni fupi inshallah.
Tumpe hamu mpendwa mtazamaji, tutarudi baada ya mapumziko mafupi sana.
Inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, nafikiri labda umepata hamu kubwa, nafikiri remote control mkononi haikutoki.
Inshallah.
Utaendelea na channel yako pendwa kabisa cha Istiqama kutaka kusikia ustadhi wetu Abdulwahab mpendwa kabisa, naye atatuhadithia nini na ana kisa kipi ambacho atakufikisha.
Inshallah. Na
Kaa hapo hapo, endelea kuwa na channel pendwa cha Istiqama inayokupenda.
barakallahu fik.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama Swahili TV, tukiwa bado tupo na ndugu yetu mpendwa Ustadh Abdulwahab. Asalamu alaykum.
Naam. Wa alaykum salam Sheikh Rashid.
Nafikiri labda utaendelea na kisa ambacho ulikuwa unataka kumhadithia mtazamaji.
Wallahi kisa ni kirefu lakini nitaifupisha sana.
Na ndio.
Ilitokea hapa Jamaa al-Akbar, alikuja mtu pale akatoa shahada, lakini tukamwambia yani, vipi umeingia dini ya Kiislamu?
Mashallah taala.
Asema mimi nilikuwa na baskili natembea Oman, baskili kaniharibikia nikapata home.
Aha.
No, samahani.
Labda tungemjua ni mtu wapi huyu?
Yeye ni mtu wa Australia.
Australia. Ehe.
Samahani, alikuwa hana baskili, anatembea kwa mguu.
Ehe.
Akapande wa Sharqia akapata homa kali sana sana, akaanguka.
Subhanallah.
Akaja Omani, akamchukua kwenye gari, akampeleka hospitali, akamtibu, akamleta nyumbani, akampa chakula mpaka akapoa. Alipokuwa mzima akamletea baskili, akamwambia wewe, kwa nini unatembea na miguu?
Aha.
Chukua hii baskili nenda. Sasa Australia akasema basi mimi nakushukuru sana, lakini nataka unipe bili ya matibabu na hii baskili. Akaambia wala mimi nimekupa hii, nataka hasanat.
Yote free.
Amba hasanat ndio nini? Asema Mungu ananipa.
Au.
Mungu anakupa, basi huyo Mungu mimi nitamtafuta na dini nitaitafuta nitaipata, we kwa heri. Akaja msikitini kwetu akatoa shahada, na mimi nilikuwa na fursa kumleta vile vile nyumbani kwangu.
Allahu akbar, mashallah taala.
Na
Hii inaonyesha kwamba huyu ametaharaki kwa Uislamu.
ametaharak Waislamu
Hakuwa na haja ya kumtambulisha huyu mtu Uislamu au nani Mwenyezi Mungu, nani mtume.
kabisa. Sahihi sahihi,
Tabia zake zimemsilimisha ndugu.
zimemsilimisha.
Tukirudi tena moja kwa moja alhawai mubasharatan Somali.
Naam, naam. Somalia, naam, Somalia.
Naam. Ilaqa baina ya Omani na Somalia bila shaka ni ilaqa, ni urafiki wa kihistoria. Unaanzia, utazungumzaje ni Ustadh Abdulwahab?
Wallahi alaka inarudi miaka mingi kama tulivyotaja mwanzoni, lakini ikazidi sana kwa karne ya 19.
19.
Maanake hapo Omani walikwenda wengi, kuna kabaili
Hapa unazungumzia mwaka 1886.
ndio hapo basi unao tarehe hatujazaliwa sisi.
Na ndio.
Kwa hivyo hapo walikwenda makabila wengine wametoka Zanzibar wakahamia Somalia, wengine wametoka Oman. Kuna kabail Bani Kium, Arraziqiyin, Alalawi, Albakri na wenginepo wakaenda kuishi Somalia na wakaingia katika biashara.
Ina maana kabila zote hizi zilikuwepo hapo toka mwanzo, yani Somalia, kabila za Kiomani.
Naam, naam, zilikuwepo na wengi wamerudi Omani hapa sasa, wamefanya kazi.
Aha. Ndio.
Wengine Mwenyezi Mungu amewajalia mpaka kama mmoja wao alikuwa waziri, amezaliwa Somalia, ameishi Somalia, amesoma na Mwenyezi Mungu akamjalia arudi kwake hapa Omani.
Mashallah.
Na Omani unavyojua wanampa Omani yote wote fursa, akapata cheo cha waziri na kaihudumia nchi yake, na hivi anastarehe. Kwa hivyo wanarudi sana nyuma wa Omani ambao wameshukulia na wamerudi wengine Omani, wengine wamebaki kule bado.
Aha. Na waliobaki sasa hivi bado wanaendeleza yale ya babu zao.
Naam, wanaendeleza za babu zao, na ikiwa wana sherehe wanavaa, ikiwa wana harusi anavaa khanjar, ikiwa wana munasabati zao. Na Muomani kwamba anajulikana, sio kwamba yeye tu anapenda kuvaa, anapenda kueneza nini yake thakafa, bal anayofanya wengine pia waivae, kama kofia za Kiomani au tukirudia khanjar au kanzu zetu hizi ambao wengine wanaita kanzu za salam amani.
Naam. Mashallah.
Na kwa hivyo ni imeenea sana, wanaipenda.
Aha.
Mimi najua rafiki zangu wengi nikiwakutana nao Afrika Mashariki au nikienda popote, wanasema kwa sana yako Abdulwahab tutumie Kanzu za Kiomani. Kwa hivyo alhamdulillah, hii ni fadhila Mwenyezi Mungu.
Mashallah. Na tumeona katika sherehe mbalimbali za harusi wanavaa hata al-amama al-busaidia na kilemba cha kibusaidi wanakivaa sana ikiwa ni fakhri, bali nimepata hapo kusikia siku moja kwamba kuna yani inapotokea harusi maeneo mengine ambayo hawajui kufunga kilemba hicho, kinaagizwa sasa, kinafungishwa huko labda Zanzibar au sehemu nyingine, na kinaletwa pole pole, kimebebwa kama imebebwa yai vile.
Naam, sawa. Naam. Naam. Naam, naam. Naam, mayai. Kweli, kweli, kweli.
Katika maswali muhimu sana sijui ni athari zipi ambazo wameziacha Waomani kama ni babu zetu pale Somalia, athari ambazo hadi leo ni shahada uwazi kabisa ya uwepo mzuri wa Waomani.
Naam, naam. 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 Okay. Swali lako ni muhimu, Sheikh Rashid.
Naam.
Athari gani umeacha Omani hapo Somalia? Athari naweza kuigawa upande mbili. Upande mmoja ni athari ya tabia, ni kwamba Omani wanajulikana kwamba wanastahimili na hawakasiriki au
Tunasema wanavumiliana wenza na
wanavumiliana hata mkikhtalifiana katika fikra au katika chochote, muhimu muishi pamoja, iwe amani. Ndio maana Omani siku zote inajulikana mpaka hivi leo katika uongozi wetu wa Mwenyezi Mungu ahifadhi, amani ni inaendelea na haisimami.
Amin. Na hajapatikana gaidi hata mmoja kutoka katika nchi hii mpaka leo.
Naam, hiyo ni neema kubwa, ni neema.
Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo tukirudia upande wa pili, kuna mavazi kama tulivyozungumzia, ikiwa kuna harusi, ikiwa wanawake na wanaume, sio kwamba wanawake wanaume peke yake kuvaa khanjar, imama kama walivyosema, wanavaa imama Saidia na wanavaa kanzu za Kiomani.
Ndio. Naam. Hapa Ustadh Abdulwahab, unapozungumzia vazi, ili vazi walilivaa Waomani peke yao, hata Wasomali ambao walikuwa ni Wasomali wenye asili ya Kisomali walilivaa pia.
Naam, naam. Wallahi, sasa mtu ukipenda kitu basi bana unaitafuta na unaipenda, maanake unaona inavutia.
Allahu Akbar. Ndiyo.
Khilafu ikiwa kuna kitu ambao huipendi basi hutaisongelea, lakini kitu ambao kinavutia, na kama wanavyosema Swahili, kizuri kinajitembeza au kidazi kitu kinajitangaza.
Ndiyo. Kinajitangaza.
Kwa hivyo maana haina haja kuiuza, yenyewe inajitembeza.
Ndiyo. Naam.
Wenyewe wa Somali asliyin ambao roots zao ni za Kisomali wanavaa, na akivaa anafurahi na katika sherehe zao zote.
Ndiyo.
Kwa hivyo ni mavazi, ni chakula vile vile tusisahau, na sherehe vile vile mbalimbali, na tunaomba naam, naam, nyimba.
Chakula, sherehe mbalimbali, labda hata nyimbo za sherehe mbalimbali ambazo
Na mpaka leo ukitembea upande wa Somalia, wao wanamtaja Barghash bin Said. Hakuna mtu Msomali ambao ukimtaja Barghash, sijui sababu gani iliwacha Barghash.
Allahu Akbar.
Taban wao ile ghain wananatq Barqash, lakini ni anakusudia huyo huyo.
Barqash.
Kwa Barghash bin Said, ile gereza yake na vile walivyo ile hukumu au tunaweza kusema tawajud yao.
Ili tupate kumfahamisha vizuri, unapozungumzia gereza ni kasr gereza, ina maana kasri yake sio jela, ili mpendwa mtazamaji apate kutufahamu vizuri zaidi.
Naam, kasr gereza, ndio kasri yake, sio jela, sio jela. Na kwa hivyo wengine kasr gereza ni kasr, ni ofisi vile vile pahali ambapo akikaa nani huyo wali, na anakuwa vile vile kadhi, ikiwa kuna khilafu ambazo zimetokea katika makabila au nini, anakaa anaamua pale, anakuwa kama mahakama vile vile.
Naam. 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 Ndiyo. Na katika mambo ya ndoa Ustadh Abdul Wahab, taban bado hajazungumzia athari za majengo au athari zenye kuonekana za Waomani kule, lakini pia tukae kidogo hapa kuhusu sherehe mbalimbali za harusi ambazo kuwa na.
Naam, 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 sawa, tukae. Naam, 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 naam,
Je, swali muhimu hapa linakuja, je, walioana Waomani kwa Waomani na Waomani na Wasomali katika naam, naam, naam.
naam, naam. Mmoja wangu ni babangu amewa Msomali.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo mimi nilikuwa kwa ofisi wa balozi wa Somalia. Aliposikia hii akaniita, akaniambia tuzungumze, akanishukuru, akafurahi.
Mashallah.
Basi akasema, bana, unazungumza kwa Somalia ambao walipofanya babu zenu kwa uzuri na kwa kheri. Maanake watu wengine kitajwa Somalia wanajua mambo mengine ambayo si mazuri, lakini alipofurahi na alipomwambia mimi mamangu Msomali, akasimama akataka kunikumbatia, akamwambia kuna corona sasa, tutasubiri kidogo baadaye
Ndio. Mashallah. Kwa hivyo Ustadh Abdul Wahab unakizungumza Kisomalia.
nakizungumza Kisomali na basi ma fiican tahay iska waran, aniga maxaa waaye meeshaanaan jooga af Soomaali yani waan like that.
Hebu tupe sentensi mbili tatu. Allahu mashallah taala. Lugha ngapi unazungumza Ustadh Abdul Wahab?
Mimi nazungumza Ethiopia vile vile. Kwa hivyo nikitwin Ethiopia ndamna danana agarachu yetu na እኔ እኮ አማርኛ በደንብ እችላለሁ እና ሰባተኛ sasa hivi una change tune.
Allahu Akbar. Hatuelewani. Mashallah. Sherehe za harusi.
Sherehe, naam. Sherehe za harusi vile vile ni Ambao wamewacha Omani, kama tulivyosema, wanavovaa na wanavyoimba na wanavyocheza na in fact vile vile wanavyofanya hapa Omani ndio inaendelea. Kwa hivyo sherehe zote na nyimbo zao na
Matayarisho.
naam, matayarisho ni vile vile.
Ndio.
Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi kwa Omani kwenda ulimwenguni na kueneza mapenzi na thakafa yetu.
Bila kusahau nafikiri labda athari za lugha pia, Ustadh Abdul Wahab, ilikuwa ni athari kubwa.
Naam, naam, naam,
Lugha ya Kiarabu baada ya kufika Waomani pale nafikiri labda ilizungumza na Wasomalia.
naam. Walipokuja Omani, taban Omani walipokuja wengi wao Mwenyezi Mungu amejalia wamesoma, wamehifadhi Qur'ani, wakaanza kuwafundisha Qur'ani na hadithi. Kwa hivyo wakaanza kujua lugha ya Kiarabu. Na uzuri wa Omani akiona kwamba lugha haikubali sana, basi anaweza yeye kujifundisha Kisomali kama walivyofanya babu zetu, wanajifundisha Kiswahili, wanajifundisha Kisomalia au lugha yoyote pale, lakini muhimu ni kwamba wafahamiane. Na hapo ndio wataingiza maneno mengi ya Kiarabu katika lugha zile za ambazo ziko, ikiwa ni Kiswahili au Kisomali.
Ndio. Ina maana Kisomalia leo kimeathirika sana na Kiarabu, maneno mengi sana ya Kiarabu.
Sana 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 sana, naam, naam, kama Kiswahili na ambaye hajui basi mpaka Kiethiopia ina maneno ya Kiarabu.
Mashaallah, kama Kiswahili vile.
Kiarabu nyumba wanaita beit, ain wanaita ain, ain vile vile, kichwa wanaita ras.
Mashaallah.
Kwa hivyo vile vile Kiethiopia ina maneno mengi sana Kiarabu. Naam,
Allahu akbar. Hey, sasa tunapozungumzia Alqadhi Suleiman bin Ali Al-Busaidi kama ni babu yako na maisha yake, nafikiri labda wewe ni mjukuu wa mwisho katika wajukuu wa makadhi wa Kibusaidi pale Somalia.
naam, naam, sahihi, na kweli, sahihi, naam,
Na Ubusaidi wake huu ni katika kizazi cha daula Al-Busaidia au vipi? Unamzungumzaje?
naam, naam, na katika daula al-Busaidia na Alwali mwanzo alikuwa anajulikana kwamba yeye alikuwa Zanzibar ni commander in chief, mkubwa wa jeshi, na alikuwa shujaa na akipenda sana kusoma vitabu yeye.
Naam. Ndio. Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hivyo Barghas bin Said akamwona huyu ndio atafaa kwenda kukaa kumathil yani interest au mahitajio ya Oman. Kwa hivyo akampa hiyo position Somalia. Na alipofika tu mambo ya mwanzo alieneza ni kwamba ilmu.
Mashaallah.
Alisema tufungue skuli.
Iqra.
Naam, naam, kweli.
Ndio.
Kwa hivyo alieneza ilmu na taban uchumi. Sasa pale ilikuwa Kismayu au Mogadishu, meli zikija tuseme mbili tatu zikawa zinakuja kwa siku 10 au 20, biashara ikazidi sana, ikazidi.
Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hivyo Alwali alikuwa anapenda kusoma, alikuwa mtu wa dini, alikuwa pia anajulikana sana kwa huduu, hatasarra, hafanyi aamue pale pale.
Mashaallah. Maamuzi.
Anaweza kukata wiki akashauriana na ambao wale wanaofahamu, ikiwa ni iktisadi, ikiwa ni uchumi, ikiwa ni dini, ikiwa ni biashara, anazungumza nao, alafu anatoa maamuzi baada ya kutizama na kwa jambo ambalo italeta manufaa, inaleta kheri.
Leta kheri na wa amruhum shura bainahum.
Na wa amrukum shura, daima ni mtu wa shura.
Naam, naam. Sijui sasa, kwa masikitiko makubwa nauliza swali hili, labda kama ni mwisho, kama ni sawa kusema mwisho uwepo wa Omani Somalia, sio mwisho, lakini pia tunapozungumzia kama vile ni kuiendesha Somalia au kuendesha baadhi ya miji ambayo ipo Somalia, mwisho wake ulikuwa lini na kwa nini ulipatikana mwisho?
Naam, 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 naam. Mwisho, naam, wallahi hiyo ni wameandika vitabu kwa kisa hii kwa Kitaliani na kwa Kiarabu. Ni kwamba katika mwaka 1091 wakaanza kufanya makatibu au maandishiano itifakia katika nchi za Taliani na Britania. Kumbuka kwamba Somalia waligawa mara nne, na Ufaransa wamechukua Djibouti ikawa peke yake.
Subhanallah.
Djibouti ni wa Somali, lakini wamegawa Wafaransa wakasema hii ni peke yetu, maana ilikuwa na port pale koloni yao.
Allahu akbar. Koloni yao.
Waingereza wakachukua upande wa kaskazini, Hargeisa, Somaliland na Puntland inavyoitwa leo. Alafu Wataliani wakachukua ambao walipokuwa Omani, ambao ni Mogadishu na kuteremka chini. Kwa hivyo Somalia ni kubwa mno, ni 1 million kilometer square.
Masha Allah.
Wamegawa mara nne. Sasa walikuja mwanzo Wataliani pale wakaanza kuwafanya wale mashekha wa kabila wasaini mkataba kwamba sisi tutawatizama na tutawaletea tuseme biashara zaidi, au
Mikataba.
Msipigwe tuseme na nchi zingine. Kumbe walipokuwa wana saini hawakujua kwamba hii siku moja itakuja watatumia ile ile mikataba kuivamia nchi na kutawala.
Na kutawala.
Na walipoingia taban, hatutaki kuingilia sana, lakini haikuishia vizuri, haikuishia vizuri, haikuishia vizuri.
Allahu akbar. Subhanallah, subhanallah. Lakini sasa bado hapo swali linabaki pale pale, Ustadh Abdulwahab, mwisho wa uwepo wa Omani pale Mogadishu, hal baada ya kuwa Wataliano wameingia tu wa Omani wakawa ni wenye kutoka nchini kama ni waendeshaji siasa, waendeshaji baadhi ya miji?
Naam. Naam, upande wa siasa na upande wa kuendesha miji pale pale ilisimama na walichukua wao, wakawa wanaitawala. Taban hii iliendelea mpaka ikaja ambao wanaita ulimwengu World War 1 na 2. Kwa hivyo vita za ya pili, naam, haikuwa mbali sana.
Vita vya dunia vya kwanza na vya pili.
Kwa hivyo zile zote zilikuwa ni mikataba. Hata vita vya mwanzo ukiuliza atakwambia ni mkataba inaitwa Versailles. Hiyo ndio imesababisha vita, Versailles Treaty.
Naam. Subhanallah.
Kwa hivyo hizi mikataba kumbe ina mambo imefichika chini, haikuwa na nia nzuri. Kwa hivyo tukirudia swali lako Sheikh Rashid, Waomani walipokuwa wamekuja jamaa hawakukimbia. Muomani anastahimili, akawa naishi, wakawa wanaendelea na kazi zao na biashara yao. Maisha yalikuwa imebadilika sana sana, magumu, lakini hawakutoka.
Kama magumu.
Wamerudi Omani, ambao katika Omani ni baada ya mfalme Qabus, Sultan Qabus, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliposimama mwaka 1970 akasema, ndugu zetu mko nje, njoni tujenge nchi pamoja.
Amin.
Ndio karudi kina baba zao, ama walikaa waliendelea mpaka wakaitwa na marehemu wakarudi.
Babu yetu Suleiman bin Ali Busaidi aliishia wapi?
Naam. Yeye alishia walimsumbua jamaa maskini, walimweka, walimtia katika jela, akahangaika, baada akafariki baada ya miaka kadhaa, baada ya jamaa kuingia pale, alifariki kule kule, wakamzika Somalia, na wamzika pale pale Somalia.
Alifarikia Somalia. Aha.
Na unavyojua kwamba yani iliyotokea kuanzia 1905 upande ule, yani inabidi inataka halaka khasa.
Inshallah taala. Lakini tunapozungumzia kwa sababu labda tumempa nusu ya jibu la swali mpendwa, athari ambazo zinazoonekana za Kiomani katika dakika mbili zilizobakia.
Naam. Okay. Athar ni hiyo gereza ambayo tumezungumzia, ambayo ni kama Beit al-Ajaib. Taban ilivunjika ikawa, maanake ilitokea vita vingi sana upande wa Somalia.
Ndio.
Athari ya pili ni kwamba Omani ndugu zetu, mimi na ndugu, yani unaweza kusema aulad am, wako kule wanaishi Somalia mpaka hivi leo, na wanaishi wanaendelea na biashara zao. Athari ni nyingi, sio na nyumba za kama tulivyozungumza kwamba ukitizama Zanzibar Stone Town ni manyumba ya Kiomani, au ukienda Mombasa Kibokoni, Forodhani, Fort Jesus, zote zile ni athari za Kiomani.
Ndio. Ndio. Naam, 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 naam.
Kwa hivyo tumezungumza athar maanawi, na kuna athar ni mambo yanahusu majengo, mambo yanahusu ya biashara ambao waliasisisha, ambao mpaka leo inaendelea, iwe ni biashara ya karamfil, iwe biashara ambao mwanzo ilikuwa haipo, wao ndio wamevumbua.
Naam.
Ni mpaka hizi mandusi, hizi masanduku na ya kuhifadhia vitu, au hizi makhanjar, masef au mavazi.
Allahu Akbar. Masanduku ya kuhifadhia vitu na mali. Naam.
Kwa hivyo athar ipo, na tunaomba Mwenyezi Mungu iendelee kuwa mpaka yaum alqiyama.
Sijui labda kuna swali ulitamani nikuulize lakini sijakuuliza, ni swali lipi?
Naam. Hiyo sio gumu tu, hiyo swali rahisi.
Swali ambalo wewe unaona kwamba sikukuulize katika kipindi cha leo.
La, ahlan wa sahlan, ahlan.
Abdulwahab, kwa nini hadi leo hajaandika kitabu ambacho kinahusu yote aliyozungumza haya?
Wallahi Sheikh Rashid, mimi nilikutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Dr.
Naam.
Muhammad Al-Mughairi jana, na amesema kwamba yuko tayari tukae pamoja, iwe ni mimi na yeye au tutatafuta njia tuandike kitabu kama ulivyosema.
Naam.
Mimi nafikiri katika mnaotizama si wengi wanazungumza lugha tano. Mwenyezi Mungu amenijalia kwamba nimeishi huku na huku, na hii na fadhili narja kabla ya kuli shay Mwenyezi Mungu alituumba.
Naam. Bila shaka.
Thumma baba yetu alikuwa anapenda kusafiri kutizama nini fursa huku na huku, kufanya biashara, kutafuta mkate.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna mengi la kusema, na nikipata fursa Nitakaa na nitaandika na itakuwa Kiswahili ya mwanzo inshallah.
Inshallah, jazakallah khair. Hiyo ni furaha kubwa kwa wapendwa watazamaji ambao wanaizungumza lugha hii kiufasaha na vile vile wanapata faida mengi sana ambayo anayo ustadhi wetu Abdul Wahab ambaye ametunawirisha, ametufaidisha faida zilizokuwa kubwa kubwa.
Na
Wengi wetu tulikuwa hatujui kama kuna uwepo wa Omani namna hii katika nchi mbalimbali ambazo sio Zanzibar wala Pemba wala Dar es Salaam na kwingineko, lakini leo tupata kujua kwamba uwepo wa Omani kuna nchi, bal ameniambia, ameninong'oneza kwamba vile vile kuna uwepo wa Omani katika nchi ya Ethiopia, lakini pia kaa hapo hapo inshallah kuna siku atakuja mmoja hapa ustadh nani,
na inshallah. Naam, Dr. Muhammad Al-Mugheri na atafurahi kuja hapa.
Dr. Muhammad Al-Mugheri atakuja hapa pia kuzungumzia uwepo
Naam, naam. Na babu yake alikuwa ni Sheikh Said Al-Mugheri, aliandika kitabu Juhainat Al-Akhbar fi Tarikh Zanzibar, kitabu inajulikana.
mashallah taala.
Naam, inshallah.
Yote haya atakuja kuzungumza Sheikh Al-Mugheri. Kwa hivyo tumefika mwisho wa kipindi chetu, tukiwa tunamshukuru sana ustadhi wetu ambaye ametunawirisha na vile vile ametufurahisha kuwepo na yeye katika kipindi hichi.
Naam, naam.
Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akibarikie.
Amin, amin, amin.
Karibu tena katika kipindi yako ninayokupenda.
Asante, asante sana Sheikh Razi. Wallahi nakushukuru sana Sheikh Razi. Mwenyezi Mungu akubariki na wabariki wote ambao wanasimamia kazi hii, na inshallah tutaonana tena.
Amini. Amin. Inshallah taala, jazakallah khair. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo.
Inshallah, inshallah.
Ala amal tukutane katika vipindi vingine vijavyo vizuri kuliko hivi, kama hiki au kama kuliko hiki inshallah taala. Kaa na chini yako inayokupenda cha Istiqama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mkono kwa mkono mpaka peponi.
Mpaka peponi.
Maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Yazikuta jukwani